Katika society na vile vile vijana katika taifa letu na likawasaidia.
Asante sana mara ingine. Wakati nilipoketi, Bwana Joel,
Yes.
nilifikiria sana, nikafikiria ni nini ambacho wanayouth wetu nini wako na tatizo ipi wanayouth.
Uh-huh. Wana youth. Uh-huh.
Nikakuja tu last time tuliongelea kuhusu madawa. Sasa tukiongea mambo ya boy child tuliongea kuhusu madawa, anajielekeza kuhusu kwa madawa ya kulevya, kwa bangi. Nikakwambia hata mimi kuna time nilikuwa natumia hiyo maneno.
Uliniambia ulitumia marijuana.
Na lakini sasa yote ilikuja kuisha. Sasa nikakaa nikaona kuna kitu inaitwa sex.
Okay. Unaitwa nini?
Sex.
Sex.
Leo tunaongelea kuhusu sex.
Leo unaongea na kijana huyu mwenye anakutazama.
Yes. Leo tunaongelea kuhusu sex.
Sex.
Nimesikia juzi inaitwa twatwa.
Inaitwa nini?
Twatwa. Nasikia watu wameibandika majina sasa, majina mingi mingi, lakini the original word ni sex.
The original one.
Alafu tuongezee hapo.
Hii ya tua tua hakuna.
Tota hakuna. Tuongezee hapo ikuwe ni sexual immorality.
Or sexual immorality kwa vijana.
Immorality kwa vijana.
Good. Sasa hiyo hata ndio inaeleweka vizuri.
Sexual immorality. Kwa sababu vijana wetu wamejiengage sana na mambo ya sexual immorality, as in ni sexual abuse.
Sasa hawa vijana unaongelesha vijana ambao wako kanisani ama ni vijana wote?
Vijana wote wenye kwa hii dunia, in fact kama kuna mtazamaji mwenye ako mbali, the global wako kwa hii dunia, asikize hii.
Oh. Oh. Ehe. Yeye as long as yeye ni kijana.
As long as yeye ni kijana na hajaoa.
Haya, mpenzi mtazamaji wa runinga ya Mwaminifu, tunaendelea vizuri na sasa nataka Kevo Tamtam. Haya majina sijui hata aliyatoa wapi. Ya Tamtam ni nini?
Mimi ni mwigizaji.
Oh, so sasa huu usanii ndio uliingiana na hiyo Tamtam.
Mimi ni msanii. Sasa hiyo jina lazima utafute jina unique.
Oh, unique.
Yes, kama hivyo unajiita Joel Barton.
Ndio sasa Tamtam. Hata unakaa very smart, unakaa Tamtam. Leo uko very chonjo.
Thank you, thank you, thank you.
Unakaa kama hilo jina. Now, sasa nataka tuingie kwa mada yetu. Sasa vizuri. Tuingie kwa mada yetu. Na kama vile ulivyokuwa umetutangulia ni kwamba leo unataka tuongee kuhusu sex.
Sex immorality.
Sex immorality kwa vijana. Na tukiingia moja kwa moja ni ile swali kwanza ningetaka kukuuliza ni kitu gani ambacho kinasababisha vijana kujiingiza katika hali ya sex kabla ya wakati?
Asante sana mtazamaji. Ile kitu inafanya vijana wajiingize kwa sex. Na sasa kwa sex immorality sasa. Ni kitu ya kwanza ni curiosity.
Curiosity.
Curiosity, ile hali ya kutaka kujua.
Curiosity ni kutaka kujua.
Kutaka kujua hii ni nini?
Ehe.
Hii kitu inaitwa sex ni nini?
Ndio. Ni nini?
Na sasa ile harakati ya kutaka kujua ina sasa inakuwa immoral.
Ehe.
Kwa sababu huyu ni kijana hajaoa.
Okay.
Huyu kijana ako class ama ako shule.
Na kwa shule.
Ako bado hajafika ile umri ya kuoa. Anataka kukua curious kuhusu hii kitu inaitwa sex. Unaona? Kwa sababu unajua vijana ukiwa kijana unakuwa na nguvu mingi, uko na time mingi, unataka kujua. Unataka kujua mambo mingi. Unataka kujua for example kama ni uvutaji wa sigara. Unataka kujua hii sigara nikivuta nitafanya nini? Sasa unataka kujua hii sex nifanye ni nini, hii inakuwa ni nini hiyo? Hiyo ni nini? Sasa unajipata katika ile harakati
Anataka kujua kwa nini pastor anatuambia tuachane na mambo haya? Kwa nini mzazi ananiambia nikae mbali na mambo haya?
tusifanye hiyo. Naye anasema wacha nijue, wacha niende hapo niyafanye ndio nijue nini.
So anataka ndio nijue.
Kitu ya pili ni kwa sababu ya media.
Media.
Media imechangia pakubwa sana katika hii hali ya vijana
Kujiingiza.
kujiingiza kwa sexual immorality. Kwa sababu ukipata media kuna hizi soaps hizi za kutoka Marekani sasa, hizi za mapenzi, unapata ndio hiyo Alejandro amekupatia sijui nani anampiga busu.
Za wazungu. Ndio. Ndio mara hiyo hiyo.
Naye sasa kijana akiwa hapa anasema, Na sasa juu ukipigwa busu ukiona sasa Alejandro amepiga nani busu, kuna ile yenye wana react, kuna hiyo reaction. Na kijana anataka kujua, hata mimi nitafute kasichana fulani, hata mimi nikafanya hivyo, nione nini itatokea. Na kwa sababu hiyo ni harakati, ni mapenzi sasa, lakini sasa ni mapenzi yenye haijafika wakati wake, ajipata kwa wamefanya nini? Wamefanya sex ile wakati haistahili.
Haistahili.
Na ukiangalia katika hiyo media kuna movies. Kuna movies ambazo Marekani wana act. Unapata sasa katika hiyo movie kuna
Sasa hii media unaongea mambo yake. Unajua media ni kubwa.
Kwa sababu sasa media nafikiri imekuwa combined hata na zile mnaziita social media,
Internet sasa, social media, ha?
Zile mitandao za kijamii. Kuna zile Facebook, kuna kule YouTube, kuna kule hizo vitu hizo.
Hizo vitu sasa zote sasa, kwa sababu ukiingia kwa YouTube kunazo, ukiingia kwa Facebook iko, ukiingia kwa for example kama ni Twitter, Telegram, zote kitu yote inahusiana na internet, hizo vitu ziko hapo.
Ehe.
Na tukiangalia mpaka sasa tulikuwa tumesema mambo ya movies, alafu ukiangalia siku hizi kuna dirty songs, kuna nyimbo zenye zinaimbwa.
That is all. Sasa hizi movie, ngoja ngoja tuende polepole. Nataka uelezee huyu kijana mambo haya ndio apate kuyaelewa. Ukiongea mambo ya movies, sababu movies kuna movie sampuli nyingi. Kuna movie kama mimi huwa natazama movie za Schwarzenegger, natazama movie za hawa watu wa Majapan, wakipigana zile za hia huo, zile za chini za mkono wanaziita movie za mkono.
Yes,
Sasa sijui kama unaongea kuhusu hizo movie ama unaongea kuhusu movie gani?
Unajua sasa hizo movies ni mzuri, hizo za mkono za nini ni za kuentertain, lakini katika hiyo hali ya kuentertain kuna pahali watafika.
Mhm. Mhm.
Maybe sasa huyu Starling huyu Arnold Schwarzenegger alienda kuokoa mke wake ama mpenzi wake, lakini sasa wakati amemuokoa sasa kuna hiyo period wanapigana busu kitanda iko hapo, mtoto wako hapo, unaweza kuona na yeye, alafu mtoto anajiuliza ama kijana anajiuliza ni nini hiyo, eh?
Mhm.
Nini hiyo? Hiyo ni nini sasa wanafanya? Mtoto anajipata sasa hiyo kitu imeingia kwa mind yake na anataka kuifanya.
Mhm.
Hiyo ingine ni hizi nyimbo hizi zinaitwa secular music.
Mhm.
Secular music zimechangia nazo pakubwa sana, kwa sababu unapata kama mtu wa secular, hizi secular hizi nyimbo za dunia hizi, unapata sasa kama kijana na msichana, kijana amekupatia msichana ako pande ya nyuma, anamkupatia naye kijana mwenye anatazama anasema wacha nijaribu, anatafuta msichana, wanajaribu.
Za dunia. Mhm. Mhm. Mhm.
Unajua hii ni mwili na hii mwili iko na hisia. Yule kijana anapata zile hisia, naye msichana anapata zile hisia, wanajipata maneno imefanyika
Sasa hizi nyimbo wanazitazama wapi? Nyumbani?
nyumbani ama kwa media.
Kwa nyumba?
Ukiingia kwa YouTube ziko, ziko, ukiingia kwa Telegram ziko, hata una download unapata sites za kudownload, ana download.
Oh, ziko. Mhm. Okay. Mhm. Uh-huh.
Unaona sasa, na hiyo inafanya kwa sababu unajua kijana ako na nguvu nyingi, unaona, na anataka kujua after nimefanya hivi mimi itakuwaje?
Mhm. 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 Mhm.
Na sasa katika hiyo harakati amejipata ndio hiyo pop, amefanya nini?
Mhm.
Alafu kuna hii ingine ina cause sana sana ni peer pressure.
Peer pressure.
Unapata for example kama ni age mate.
Mhm.
Age mate, for example maybe kama niko na brother mkubwa.
Mhm.
Brother mkubwa maybe ameniacha maybe na miaka tuseme mbili mbili, huyo bado ni age mate.
Mbili. Ehe. Mhm.
Maybe ameenda amejiengage na hiyo na sex.
Mhm.
Time yake maybe time, watu tuseme maybe time yake imefika, time yangu haijafika.
Mhm.
Anakuja ananiambia, "Hey, wacha nikwambie." Unajua watu kuna hii rumors inaendaga.
Time yake imefika ni kumaanisha nini?
Time yake maybe yeye ameoa. Venye ame experience mimi akuja niambie.
Oh, kule kwa ndoa.
Kule kwa ndoa. Yeye ame experience kwa ndoa, mimi akuja niambie.
Oh.
Najua mimi sijaoa, nitafute wagesi
Kwa hivyo sasa mtu mwenye ameoa hafai kuongea mambo ya sex na kijana.
ya sex kwa na kijana mwenye hajaoa.
Oh, okay. Ehe.
Unaona?
Mhm.
Sasa yeye anakuja na mimi najipata, wacha hata mimi niende nijaribu.
Na sasa na wewe siuende uoe.
Mimi.
Eh, yes ilikuwa ameoa.
Sasa unajua sasa maybe yeye amefika ile umri ya kuwa mimi sitaki kuoa lakini nataka ku.
Na si ungoje.
Sasa kijana hata ngoja.
Inafaa ngoje. Yule alingoja akaoa. So si akija akwambie, although si vizuri kulingana na venye unasema, si vizuri akwambie, wewe sasa ukienda kujaribu utajaribu na nani na huna mke?
Ndio nakwambia sasa curiosity ndio inaingilia hapo.
Oh, ni curiosity.
Sasa unataka kujua.
Oh, venye aliambiwa vile hali inakuwa.
Unataka kujua sasa wakati sasa venye uliambiwa. Unajua sasa wakati brother maybe brother atakuja niambie. Mimi na mimi wacha niende, wacha mimi niende nikajaribu. Hata mimi nisikie venye yeye ananiambia yeye.
Eh. Eh. Oh, kama ni ukweli.
Wacha niende. Wacha kama ni ukweli ama si ukweli.
Okay. Ehe. Point nyingine ni gani?
Na sasa wakati wamefanya hizo sex, time kama yao haijafika, kuna ile madhara yake.
Mhm.
Madhara yake sasa unapata kijana amejiengage,
Mhm.
amejipata kwa hali mbaya, na sasa maneno inakuwa mbaya.
Mhm. Sasa kabla hatujafika hapo kwa madhara, kwa sababu madhara yapo ambayo yanapatikana na hizo hali.
Sijui ungeongeleshaje, sijui utaongelesha wazazi, kwa sababu kuna mahali nilipita juzi nikapata vijana walikuwa watatu wako kwa fence, na walipokuwa mahali pale wamejiingiza kwa fence, mahali kwa fence, na wako na simu kama hii.
Wako na simu. Ehe.
Unajua hasa wakati wetu sisi hakukuwa na simu, hakukuwa na simu, na hata kama ilikuwa mzazi hangeweza kuafford kwa sababu anataka kuangalia venye utaenda shule na kenye utakula.
Hakukuwa na simu. Ulikuwa unapata simu. Ehe.
So siku hizi unapata mtoto wa miaka 5 ana kisimu saizi gani?
Ako na simu. Ehe.
Ana kisimu saizi hii. Hizi simu hawa watoto ukipata kama yule wangu mdogo, hii simu anaingia kuliko venye mimi ninaijua. So wakati walikuwa pale kwa fence wakiwa vijana watatu, ni wadogo sana, nikaona kuna kitu walikuwa wanatazama, na walipoona kama ninakaribia wakajifanya ni kama hakuna kitu walikuwa wanafanya nini, wanatazama.
Wanatazama.
Sasa nikajiuliza, sijui kama mzazi anajua hawa watoto hii simu aliyowapatia inawaletea madhara. Sasa sijui kwa sababu hizi kuna picha za pornography kwa hizi simu na ni nyingi sana picha za pornography, na sijui ni kwa nini unaogopa kuongea mambo hayo na unaongelesha vijana.
Ziko. Na ziko kwa wingi sana. Kabisa.
Picha ni nyingi za pornography ambazo ziko kwa simu zipi? Kwa simu hizi.
Simu.
Na watoto wanapokuwa wamekaa kama hao, sikudhani walikuwa na watch gospel song, kwa sababu kama walikuwa na watch gospel song hawangetoroka.
Ehe. Hawangetoroka.
Sasa sijui utaongeaje kuhusu hii simu na mzazi, na sijui tutasaidianaje mambo ya hizi simu, na sijui tutajua ni umri gani mtoto anafaa kuwa na simu, kwa sababu sasa zinawaharibu na unapata vitu mingi. Hata akienda bedroom anajifungia kule kwa bedroom, anaanza kuwatch zile movie, na zikiingia kwa akili yake sasa zinamsababisha kufanya vitu zingine ambazo hazifai.
Na anaziwatch. Ehe. Hazifai.
Na unapata hata wakati amelala usiku, na ndio maana unapata watu wengine unasikia nikilala usiku naona kama ni msichana anasema naona wanaume wanafanya nini wewe kwa ndoto.
Exactly. Kwa sababu exactly. Kwa sababu unajua wakati anazitazama zile picha zinaingia kwa akili. Unajua sasa akili ni kama kompyuta.
Ehe.
Zikiingia kwa akili sasa zinaanza kurudi, unaanza kuimagine. Unajua vijana wanapenda kuimagine sana, imagination. Anafikiria, Akifikiria sasa akiwa kwa nini? Unajua sasa naye shetani ni mbaya. Ukianza kuziangalia sasa naye shetani anaanza kutuma message. Ukiimagine sasa naye lazima uone hiyo hamu.
Na anakupatia ile lazima uone.
Sasa inaitwa hamu, ile addiction. Unakuwa addicted, lazima uzio. Na ukiziona lazima utafanya matendo.
Sasa tufanyeje tusaidie huyu kijana?
Sasa
Kabla hatujafika kwa madhara, tufanyeje tusaidie huyu mtoto?
mzazi kwa sana sana tutaongelea wazazi kwa sababu wazazi simu haya, unapata mzazi wana watch kama ni hiyo soap opera, wana watch na mtoto wake.
Kwa sababu ndio wanapatia, ndio wanapea watoto simu.
Hata Alejandro akikupatia ako tu hapo wanacheka, wana enjoy, in fact wanapiga story.
Mzazi yako tu hapo anacheka.
Uliona venye alimkambatia, alimpiga busu. Wazazi wawaonye watoto wao na pia wao wazazi wachukue hatua.
What?
Kama ni kijana amefika katika hiyo umri, mwambie zile vitu zinafaa. Kama ako shule, muulize shule iko namna gani. Muadvise. Unaona? Okay, si tena ati sasa ukae kama ni kama kumlazimisha, lakini muongeleshe, muonyeshe hii movie ni mzuri. Lakini sasa kuna ni mzuri lakini ikifika part zingine ni mbaya, kwa sababu kama unapata pahali unafika pahali unaona wenye wako huko wako kwa movie wanafanya sex na wewe una watch, inakusaidia na nini? Hiyo movie si mzuri na itakufanya sasa wewe ufanye venye watafanya hao watu wanafanya.
Tu.
Sasa mzazi akae chini na mtoto wake. Kama ni hizi vitu za simu, kuna wakati wake. Kwa sababu mtoto akiwa shule anahitaji simu ya nini? For example, kama mtoto ako primary, ako secondary,
Si sasa ni wakati mzazi ameenda kazi wana communicate.
kuna zile za bonyeza bado anaweza tumia hizo.
Oh.
Lakini sasa mzazi, mtoto ako shule, hakuna haja ya kucommunicate.
Na wako nyumbani.
Wako shule.
Wako shule.
Mzazi, alafu sasa wacha nikwambie, mzazi kama saizi wako nyumbani, mtoto hastahili kuwa na simu.
Na kama saa hii wako nyumbani. Na mzazi ameenda kazi.
Kitu ya kwanza mzazi kabla kama anaenda kazi anastahili kuambia mtafanya hivi, mfanye hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Awapatie wakuwe busy. Wasikuwe na ile idleness ati sasa wacha nipigie mom, wacha ni nini. Wacha mtoto, waambie mtoto wako nitakuja jioni na tutaongea.
Kwa hivyo simu zimechangia pakubwa sana, zimechangia sana pakubwa,
Sana. Hizi simu gadgets zimechagua hasa hizi ziko Android phones hizi. Unajua sasa kuna zile simu kama Motorola, sasa hizo hazina nini, hazina manufaa.
Zimechangia pakubwa vijana kuharibika na kupotoka kwa sababu ya internet, kwa sababu sasa wanaingia kila mahali, wanaingia kila mahali.
Kabisa kabisa. Wanaingia kila mahali. Unapata kama mimi ni kijana niko na simu, msichana mwenzangu ako na simu, maybe anajipiga picha ananitumia, mimi na mimi najipiga. Tukitumiana hii inakuwa sasa inaleta shida.
Inaleta shida. Mpenzi mtazamaji, wacha tuchukue mapumziko mafupi tupate kitambulisho. Usiondoke, tunarudi. Asante mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kutazama runinga ya Mwaminifu na vile vile kutazama kipindi hiki cha Bado Liko Tumaini. Na leo tunapatia vijana tumaini ya kwamba hawafai kujiunganisha na sex kabla ya wakati, ni kwa sababu iko na madhara mengi. Na kwa sababu hiyo nataka Kevo akaweze sasa kutuambia madhara ambayo yanapatikana katika kujiunga katika hii hali ya sex kwa wakati wake bado, kabla ya wakati.
Sasa wakati kijana amejiengage ama vijana wamejiengage katika sex, ile time yake haijafika. Kitu ya kwanza kama msichana, unajua sasa kuna ile msichana na kijana wanakuwa affected. Unapata msichana amepata mimba mapema, zinaitangwa early pregnancies. Unapata kama for example wamefanya hiyo kitendo wakiwa secondary school, unapata msichana amepata mimba, ina cause hata dropping out of school. Unapata sasa msichana haezi endelea na masomo tena. Ana lazima aache masomo ndio aende azae, alee mtoto ndio arudi kwa shule. Au unapata katika hii nini, wakati hata msichana amepata mimba, maybe sasa kuna ile babake ile kijana walifanya naye zile maneno. Maybe unapata sasa naye msichana venye atafanya ataenda achie yule kijana mtoto. Kijana aanze kuteseka, amekuwa baba, amekuwa single father, na sasa hata hana mama, hata hana nini. Ama msichana unapata unajua sasa kumekuwa na single mothers wengi sana. Kwa sababu maybe sasa walijiengage na sex mapema wakapata mtoto. Alafu sasa hakuna maybe sasa hakuna kijana anataka kuoa msichana ako na mtoto. Unapata sasa huyo msichana ako na mtoto, alafu atasuffer kitu inaitwa rejection. Anakuwa rejected. Unapata hata mimi kama ni kijana niko na mtoto, nikienda kuuliza msichana, uko na mtoto? Hiyo maneno, hiyo ni madhara ya kwanza.
Hayo ni madhara ya kwanza.
Alafu unapata kuna kitu inaitwa abortion. Wasichana, maybe msichana amepata mimba. Mzazi wake alikuwa hataki, hatarajii mimba ya mapema.
Ya mapema.
Unapata msichana instead ambie mzazi, anaenda kufanya abortion ama kutoa ile mtoto.
Anaenda kutoa kuabort.
Unaona? Hiyo ni madhara ingine. Na sasa huyo msichana akifanya abortion anaweza aga dunia.
Anaweza kufa.
Kwa sababu hata hii ni kuua, anaua.
Ama akaharibu kizazi.
Ama akaharibu kizazi, hawezi pata mtoto tena. Madhara ya tatu, kuna ile hate. Unapata kuna ile chuki baina ya msichana na ile mvulana.
Na hata pengine paka kwa wazazi.
Hata kwa wazazi.
Manake walikuwa wana maono naye ya juu sana.
Unajua sasa, maybe sasa mzazi alituma kijana aende akasome degree. Instead alete degree ya karatasi, analeta degree nyingine.
Akaleta ya
Mzazi anamwambia sasa, wewe hata sijui ulitoka wapi unaweza nifanyia. Anasuffer ile rejection. Unaona? Na maneno inakuwa hivyo. Madhara ni mingi sana, na hata unapata maybe sasa msichana after amejiengage na sex mapema, anaenda kukua prostitute. Ndio amesikia hii hamu, unajua sasa ame experience kitu haja experience tena.
Imekuwa mingi.
Imekuwa mingi, anajipata anataka kijana huyu, kijana huyo mwingine, anaenda kuwa prostitute.
Kwa hivyo sasa madhara ni mengi.
Madhara ni mengi sana. Lakini sasa hii nimegusia
Na vile vile na vile vile inasababisha kama alikuwa sasa yeye yani inakatisha ndoto zake mara moja.
ndoto zake kabisa.
Zinakatika.
Unapata kama alikuwa maybe akuwa daktari, amepata nini mapema, mzazi anasema hata sitakusomesha, wewe uji.
Kwa sababu sasa kama ulienda kupoteza pesa yangu.
Hata sasa ujuu, sasa umeshakuwa mzazi kama mimi, wewe lea.
Sasa tufanane.
Wacha tufanane. Si umekuwa mama fulani na mimi ni mama yako.
Na namwambia nilikukataza ukakosa kusikia.
Ukakosa kusikia.
Kwa sababu wengine hawataki kusoma na Na kuna msemo unasema kwamba ni vizuri kusoma na la mwingine, usisome na lako.
Kabisa.
So wengine wanataka wasome na yake kuliko kusoma na ya mwingine.
Kabisa kabisa. Wasome na lake. Ile tuliita curiosity, kutaka kujua.
Ndio ni curiosity.
Sasa ndio hii.
Ndio hiyo.
Na kuna sikiaga kizungu na kimombo wanasema sijui curiosity killed what? I don't know.
Kanyau.
Can
Kill the cat.
it kill the cat.
Yes.
Sasa maneno iko hivyo.
Now, so hayo ni madhara ambayo yanaletwa na sex ya mapema kabla ya wakati wake kufika.
Ya mapema kabla ya wakati wake.
Kwa hivyo kijana asubiri.
Asubiri wakati uko.
Asubiri.
Eh? Biblia inasema kila hii maneno ataenjoy tu.
Ataenjoy mambo haya.
Hata kama mimi sijai enjoy bado nangojea hata mimi muda wangu ufike.
Ata wewe bado ni kijana. Unangojea Bwana.
Yes, nangojea Bwana.
Unangojea Bwana.
Kijana mwenye uko nyumbani, msichana, mvulana, ngojea time yako ifike. Na time yako ikifika, hiyo maneno utafanya tu.
Atafanya mpaka achoke.
Na kwa sababu hiyo time hata utakuwa na ruhusa ya Mungu, dunia, all the time.
All the time in the world.
Hii maneno nayo.
Naam, na mpenzi mtazamaji, tunaendelea vizuri. Sasa tukimalizia malizia Kevo ni kwamba sijui tunaweza tukamwambia kijana aje ama sijui unaweza ukampa ushauri gani ili akaweze, kwa sababu kuna kama sasa kama hawa watu ambao walijiingiza na hizi picha za pornography, kutoka kwao kwa zile picha inakuwa ni vigumu sana. Unaona sasa? Na sijui unaweza ukamwambiaje kijana ambaye anakutazama mchana wa leo ili umsaidie tu ili akawachane na mambo haya
Asante sana.
kwa dakika tu ambazo si nyingi.
Sasa hao vijana wenye wali maybe ulijipata. Unajua sasa kuna wenye walijipata tu.
Alijipata.
Kitu ya kwanza ni kujikubali. Wacha nikwambie. Change, ile change ya maisha unataka, kitu ya kwanza wewe ni kujikubali. Niko kwa hii kitu. Already sasa niko kwa hii kitu. Na ninataka kutoka. Eh? Wewe kwanza acceptance is the best word. Sijui unasemaga acceptance, but it's the best thing. Kujiaccept, mimi niko kwa hii kitu. Nitafanyaje?
Aha.
Kitu ya pili, ukisaji accept, tafuta guardian, tafuta guardian. Mwenye unaweza kama mimi kama uko kwa kanisa. Unajua bado hii madhara iko kwa kanisa bado. Unaweza jipata sasa mimi nimeanza kwa nini wa kanisa, lakini najipata ninafanya hii sex mara kwa mara, mara kwa tafuta kama ni mchungaji.
Iko.
Mwambie mimi niko na suffer, nina suffer hii na hii na hii na hii. Hii maneno ndio inanilemea. Atakuguide. Eh? Atakuelekeza, atakupa mwelekeo. Kitu ya tatu ni deliverance. Unaweza huyo mchungaji anaweza kuombea, akwambie sasa piga magoti, hii ni pepo. Unajua sasa hii sex unajua ni inaletwa na hisia, na hisia na spirit ni kama zinaendanisha. Ni spirit fulani unapata hiyo spirit ya kufanya hii sex mapema kabla nini yako haijafika. Na maneno itakuwa sawa.
Kwa hivyo sasa kile kitu ambacho unaweza ukamshauri ni kwamba aende amuone mchungaji.
Aende amuone mchungaji ama yule mtu atamuelekeza. Unajua hata anaweza tafuta maybe mzazi fulani. Na sana sana asitafute mtu wa familia. Sana sana kama inawezekana asitafute mtu wa familia, atafute mtu huko nje. Maybe mtu anaweza kuwa na nini? Ana maybe huyo mtu alikuwa anapeana story, maybe alikuwa kwa hii maneno, maybe akatoka. Aende amuulize ulitokaje? Nitafanyaje mimi? Ehe. Na utapata huyo kijana atapata kupona.
Kwa hivyo atapata kupona na vile vile awache kuziona hizo picha, awache kuziona, awache kuzitazama, na sana sana apende neno la Mungu na litamsaidia.
Aanze Aanze kujitazama, apende neno la Mungu na aombe Mungu sana kabisa kabisa,
Naombe Mungu sana, na umwambie mchungaji, kijana akija kwake asimfukuze.
asimfukuze.
Jua sasa mambo siku hizi yako tofauti.
Mambo ya kutafuta.
Mchungaji anaweza, kijana anaweza kwenda kwake akidhani anaenda kuomba msaada, mchungaji aone shetani sasa amekuja wa pornography, sasa wacha sasa nimkemee kisawa sawa.
Hey. Wacha mkemee.
So ni amkumbatie mtoto yule, amkumbatie na amsaidie ili maisha yake yakaweze kubadilika.
Hapana, hapana. Aha. Amsaidie ile kabisa kabisa.
Kwa hivyo kijana, ukiwa mahali pale ulipo, natumai ya kwamba umesaidika na ninajua kwamba utangojea wakati wako wa kufanya sex. Ukifika utaifanya miaka yako yote. Kwa hivyo, na huwa anasema kwamba kuna mambo huwa yanangojea mengine. Kama ni kusoma, kusoma hakutakungojea kwa sababu unazeeka. Lakini sex na mambo mengine yanaweza, sex na kuolewa zinangojea.
Unaweza
Unaweza ukangoja.
zinangojea hizo, unaweza kungoja
So fanya zile vitu ambazo zinahitajika kwa wakati huu. Kama ni kusoma usome, kama ni kanisani nenda, kama ni kumtii mzazi mtii mzazi. Mambo za pornography na hizo mambo za internet wachana nazo kwa sababu zitakuharibu na future yako itaharibika.
kabisa.
Na kwa hiyo naona tutafika kikomo hapo kwa siku ya leo kwa kipindi hiki cha Bado Liko Tumaini.